Pamoja na wanahabari kuwepo TV ya Russia, tumeongea nao, tumeongea na wanahabari wengine wengi tu hapa Urusi, wafahamu kwamba Tanzania iko salama kutokana na mapigo ya maambukizi ya Uviko 19. Sasa tuko chini sana. Kati ya tarehe 2 mpaka tarehe 8 mwezi huu wa 10 tumeweza kurejista maambukizi mapya 77. Lakini wagonjwa kama 171 ndio waliokuwa wamelazwa kwenye vitanda vyetu. Ukilinganisha na ukubwa wa nchi ambayo ni kama takriban watu wanaelekea milioni 60, wameweza kuona kwamba kumbe sio tishio. Tumeweza kuwaeleza kwamba mipaka yetu sisi iko wazi, hatujaifunga. Shughuli za kijamii zinaendelea, ikiwepo mipira mikubwa ya kitaifa inafanyika. Bado hatujaona sana kama Tanzania inastahili kunyimwa fursa ya ndege za Kirusi kuruka Tanzania na ndege za Tanzania kuruka Urusi. Tumejaribu kuwaonyesha idadi ya watalii waliokuja Tanzania kati ya Agosti 2020 na Februari 2021 kama ni kama 100,000, zaidi ya 104,000 na kitu huko. Hii wameweza kuona kwa namna gani tunasema tuko salama, kwa sababu wamekuja salama, wameondoka salama. Kwa hiyo tumejaribu kuelezea ni namna gani tuko salama, watoke kwenye fikra za kule nyuma waje kwenye fikra za sasa, ili waendelee kuja Tanzania kama walivyokuwa wanafanya mwanzo, waondoe yale mazuio.